Katikati ya usiku wa manane, Devota alishituka. Palikuwa na mtikisiko mkubwa, kana kwamba tetemeko la ardhi lilipita. Kitanda pamoja na kabati ya mbao iliyeko pembeni kidogo, vyote vilitikisika. La hasha, haikuwa tetemeko la ardhi, ilikuwa ni vibration ya simu. Kivipi vibration ya simu isababishe mtikisiko mkubwa namna hii? Tutafahamu baadaye. Ila haikuwa simu ya kawaida. Devota kwa ujasiri aliinua mkono wake moja kwa moja na kuishika simu ile. Namba ngeni ilipiga kupitia simu ile ambayo kwa wakati huo Devota alikuwa ametoa laini zake na kuziweka pembeni. Alivyoishika tu simu, kabla ya kuipokea na kuweka sikioni, tetemeko likazima. Baada ya kupokea, sauti za ajabu zikaanza kusikika ndani ya simu zikinong'ona, zingine zikitoa sauti ya vilio. E bwana, hii ni Shalom Simulizi. Langu jina ni Yotham Lucas, na kuomba uweke maoni yako hapo katika sehemu ya comment section. Ukifanya hivyo, like, nisaidie kushare simulizi hii ili iwafikie watu wengi zaidi. Subscribe ili kujiunga uwe mwanafamilia katika chaneli yetu ya Shalom Simulizi. Tutakapokuwa tunaweka hadithi na simulizi, utakuwa wa kwanza kuitazama na kuisikiliza. Sasa twende kazi. Palikuwa na kijiji kimoja huko Sumbawanga. Kijiji kilisifika kwa uchawi na ushirikina kiasi kwamba hata wabunge na madiwani hawakukumbuka kupeleka maendeleo katika kijiji hiko. Wananchi wenyewe hawakuhitaji maendeleo, hawakuhitaji shule ijengwe, hospitali wala kituo cha polisi. Palikuwa na vikongwe wengi kuliko vijana. Sasa kijana, pita bila kusalimia, cha moto utakiona. Wazee hawakuhitaji uwepo wa kanisa wala msikiti. Katika kijiji hicho aliishi Devota, mwanamke jasiri, mpambanaji na mwenye malengo makubwa. Alikaa kwenye nyumba ya urithi aliyorisi kutoka kwa baba yake. Aliishi maisha ya kawaida, alilala sehemu ya kawaida, alivaa nguo za kawaida za kijijini, na hata chakula chake alichopika kilikuwa cha kawaida. Maisha yalikuwa magumu kiasi kwamba kuna wakati ilimlazimu kulala na njaa na kutokufua nguo kwa kukosa sabuni. Lakini licha ya hayo yote, Devota alikuwa na malengo ya kumiliki simu, simu ndogo ya batan. Alianza kuwekeza akiba kidogo kidogo kwa lengo la kumiliki simu yake mwenyewe. Aliweka akiba. Changamoto zilipoingia kati, alikuta anatumia akiba aliyoweka kwa ajili ya kununulia simu. Hii haikufanya lengo lake kuu la kumiliki simu lifutike kichwani mwake. Ikawa asubuhi, ikawa mchana, ikawa jioni, ikawa usiku, maisha yakasonga. Moja kati ya ndoto na malengo ya Devota kumiliki simu hayakuzimika kama mshumaa, hasa pale alipotazama rafiki yake akichati kwa kutumia simu ya mkononi. Hii ilimpa nguvu na kuendelea kuweka akiba zaidi. Wananiomba namba, lakini nawapatia ya kwako kwa sababu bado sina simu. Sasa hapo shoga yangu, inabidi ufanye juu chini na wewe umiliki simu yako, kwa maana kutumia simu yangu inakuwa sio vizuri, kwa sababu kuna muda mimi nakuwa mbali na wewe na wakinitafuta nashindwa namna ya kuwajibu, si unajua tena. Nakuelewa sana rafiki yangu, lakini sasa mimi kila ninapoweka akiba kwa ajili ya kununulia simu Najikuta changamoto inakuja na siwezi kuweka hela kwa sababu ya simu, afu nikashindwa kutatua changamoto za pale nyumbani kwangu. Si unajua naishi peke yangu rafiki yangu, nashindwa namna ya kujigawa kabisa. Kwani wewe mwenzangu ulitumia njia gani mpaka ukamiliki simu? Maana mbona kwangu ni changamoto kubwa sana naona. He, utajiju, mi mwenzako hata sijanunua simu. Nilipata tu bwana akanipa simu, tukaenda tukalala naye, basi tukawa tumeishana. Na wewe inabidi ufanye hivyo. Mazungumzo yaliendelea baina ya Devota na Amina rafiki yake. Usiku huo, katikati ya njia panda, kuna kitu cha ajabu kiliendelea. Alionekana Bibi Kitunguru, yule bibi maarufu anayesifika kwa uchawi na ushirikina katika kijiji hiko. Bibi Kitunguru akiwa njia panda, alionekana ameshika kichwa cha nyati kilichotiririsha damu mbichi kwa mkono wa kushoto, huku mkono wa kulia akiwa ameshika simu ndogo ya kibatan. Alisikika akisema, kama ambavyo nyati huwa mkali na kama ambavyo simu hii ndogo hutoa mawasiliano kwa umbali mrefu duniani kote na kutengeneza, ewe jini, ukawe mkali na ukawe na spidi kupita simu hii ndogo. Ewe jini, ukawe mtii mbele yangu, licha ya ukali na spidi utakayokuwa nayo, ukafanye kazi chini yangu, unisikilize kila nitakachokuagiza. Bibi Kitunguru hapa katikati ya njia panda alikuwa akitengeneza jini manyambunyambu kwa ajili ya kazi zake za usiku. Kabla hajamaliza uumbaji wake, alimulikwa na tochi kali machoni. Hapo alipotea. Bi Kitunguru alifanikiwa kupotea au kuondoka na kichwa cha nyati pekee, ila simu ile ndogo alidondosha pale pale. Kwa wakati baadaye, dakika 30 mbele, jini alilokuwa akilihangaikia kuliumba likawa limekamilika, likisubiri maelekezo wapi liende na nini lifanye kwa wakati gani. Jini akiwa haelewi ili wala lile, pembeni yake akatazama simu ndogo iliyowaka mwanga mweupe. Katika kioo cha simu ilionekana picha ya Bibi Kitunguru. Moja kwa moja jini akajiongeza kwamba huyu ndiye bosi wake. Akaingia ndani ya simu humo, akafanya makazi yake, akatulia kufata na kusikiliza maelekezo yanayofuatia. Aliyemulika tochi Bi Kitunguru alikuwa mlinzi wa maduka yaliyeko pembeni ya njia panda. Hakufanikiwa kumwona Bi Kitunguru wala ile simu. Palipokucha asubuhi, mwili wake ulikutwa pembeni ya duka mojawapo miongoni mwa maduka aliyokuwa akiyalinda. Bwana yule alifariki. Ni adhabu aliyopatiwa na Bi Kitunguru. Adhabu ilionekana kubwa kuliko kosa lake. Mapema alfajiri, kabla ya zile pilikapilika za msiba wa bwana yule mlinzi, Devota aliamka na kuelekea kisimani. Kisima kilipita kwenye njia panda ile ile ambako Bibi Kitunguru usiku wa jana alifanya kazi ya kutengeneza jini ambalo liliingia kwenye simu. Alipofika pale ambapo Bibi Kitunguru aliweka miguu yake na kutengeneza jini, nywele za Devota zilisisimka. Msisimko wa nywele ukiendelea, pembeni yake Devota aliona simu ndogo ya bata. Hapo msisimko wa nywele ukakata. Aliona ndoto zake za kumiliki simu zinaenda kutimia. Hakufikiri ile ni njia panda, pengine uchawi ulifanyika Usiku uliopita. Hakuwaza, moja kwa moja alipiga hatua kuisogelea ile simu na kuiokota. Aliishika kwa ukakamavu. Simu ilionekana kuwa nzito kuliko simu ya kawaida, ni kana kwamba kulikuwa na roho ya kiumbe ndani ya simu. Devota aliichimbia simu kwenye nguo zake akitazama huku na kule. Safari ya kuelekea kisimani kufuata maji ilikufa pale pale. Alirudi nyumbani kwa kasi akikimbia. Aliingia kwenye chumba chake akajifungia na kutafuta laini ambayo aliisajili kabla ya kumiliki simu. Usongo wa kumiliki simu ulikuwa ukimwendesha. Aliweka simu kwenye laini haraka haraka, akaandika namba ya mtu wake wa karibu ambayo ilikuwa kichwani mwake na kujaribu kupiga. Alipiga simu ikaita. Hakika ilikuwa simu nzima. Mic pamoja na batani zote zilifanya kazi kwa uhakika. Usiku huo wa kwanza tangu Devota aokote simu kwake ulikuwa mfupi. Saa 6 usiku ilifika haraka. Huo muda wote alitumia kuchati, kubonyeza button, kucheza gemu la nyoka na vitu vingine vingi alivifanya. Alipiga picha kupitia simu hiyo ya button, na alipojaribu kuifuta ile picha, picha haikufutika. Ajabu, lakini kwa Devota aliona kitendo cha kawaida tu. Hii simu ina maajabu kweli kweli. Labda hii ni simu zile za kijanja. Hey, I say, yani yule rafiki yangu atakoma, nitaenda kumtambia balaa. Yani simu napiga picha inarudi yenyewe. Hii simu kweli kiboko hii. Hii hakika nitaitunza na simtafuti mwenye nayo wala nini. Yani hii ndio ishakuwa ya kwangu hivyo. Saa 6 usiku, saa 7 usingizi ukamchukua Devota. Ilipofika saa 8 mauzauza yakaanza. Licha ya kwamba Devota alichukua simu kabla ya kulala na kutoa laini zake zote, ila simu ilionyesha mtikisiko. Mtikisiko ulikuwa mkubwa zaidi ya tetemeko la ardhi. Kitanda pamoja na kabati ya mbao iliyeko pembeni kidogo, vyote vilitikisika na kila kitu cha humo ndani kiliyumba na kutikiswa na mtikisiko. Ilikuwa ni vibration ya simu aliyoiokota Devota. Lile jini lililotengenezwa na Bibi Kitunguru ulikuwa ni wakati wake wa kutoka, kwa maana jini alikaa humo kwa muda bila kusikiliza maagizo kutoka kwa bosi wake. Devota aliokota simu, ilikuwa inaita namba ngeni, mwishoni iliishia namba 6. Devota kijasho chembamba kilimtoka. Alikuwa amezima taa, alianza kuwasha taa moja moja mpaka chumba chote kikaenea mwanga, kukawa kweupe pe. Madirisha nayo yalionekana kufunguliwa pasipo yeye kuyafungua. Msikilizaji, huu ndiyo mwisho wa simulizi yetu. Tuambie hapo kwenye comment section, umewahi kuokota kitu njia panda na baada ya kukiokota nini kilitokea? Huu ndiyo mwisho wa simulizi yetu. Hii ni Shalom Simulizi. Langu jina ni Yotham Lucas, na kuomba ulike, ucomment na usubscribe ili kila tunapoweka hadithi mpya na simulizi uwe wa kwanza kuitazama na kuisikiliza. Bye.